Halo Tanzania, halo watu wa Mungu kutoka jiji la Mbeya, the Green City. Leo ni siku ya tatu ndani ya kongamano hili. Ni siku ya tatu leo? Leo ni siku ya tatu ndani ya kongamano hili la kimataifa. Kongamano hili limeanza siku ya tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2026. Na kama tulivyokuambia, semina hii itahudhuriwa na watu kutoka mikoa yote nchini Tanzania, ni makanisa ya House of Prayer. Pia kongamano hili litahudhuriwa na watu kutoka nchi jirani kama Kenya, Zambia na Congo. Na leo tumepata ugeni, atajitambulisha na ametokea tawi lipi la House of Prayer. Hello Tanzania, hello watu wa Mungu. Roho Mtakatifu awe nanyi makuhani wa Kristo. Leo ni siku nyingine tena ndani ya semina hii ya kimataifa ndani ya jiji la Mbeya, Pambogo Mbeya, kwenye makao makuu ya makanisa yote ya Mzee wa Yesu, nikimaanisha House of Prayer, Shield of Faith Christian Fellowship Church. Na leo tumepata ugeni kama nilivyokuambia toka mwanzo, semina hii inahudhuriwa na watu kutoka matawi yote ya makanisa ya House of Prayer, nikimaanisha Tanzania pamoja na nchi jirani kama Kenya pamoja na Zambia. Na leo nipo na mtumishi kwa Kristo kutoka Zambia. Roho Mtakatifu awe kwa Kristo.
Amen, amen.
Jitambulishe, naitwa nani, unatoka tawi lipi la House of Prayer?
Mimi naitwa Boyd, ni kuhani mtume, nimetokea tawi la Nakonde, Zambia. Ninasema na mtume kwa sababu nimetumwa kupeleka injili ya Baba Mzee wa Yesu ili kutambulisha jina la Yesu ndiye Mungu.
Mtazamaji wa Mamlaka TV, kama tulivyokuambia toka mwanzo, tupo na mtumishi kutoka nchi ya Zambia. Na tutaongea mengi. Mtumishi, tokea umefika mara yako ya kwanza ndani ya Tanzania, kwanza ni mara yako ya kwanza kufika Tanzania?
Hapana.
Na ni mara yako ya kwanza kufika hapa makao makuu Pambogo?
Hapana.
Na tokea umefika siku ya kwanza, ni mapokezi na maandalizi kwa ujumla ndani ya makao makuu ya House of Prayer, umeonaje mapokezi?
Mapokezi ni ya hali ya juu, yana kiwango kikubwa sana. Kwanza mazingira tunaona yamebadilika, yanapendeza sana.
Ndio.
Ndio.
Na tokea umefika siku ya kwanza ya semina hii ya kimataifa hapa ndani ya jiji la Mbeya Pambogo, maandalizi pamoja na semina kwa ujumla umeionaje toka siku ya kwanza semina hii inapoanza?
Semina ni njema sana na tunaona ni ya moto kwa kweli.
Moto kweli kweli.
Ni ya moto, watu wanapokea, watu wanafunguliwa kwa viwango vya juu.
Ndio.
Ndio.
Kama nilivyokuambia jana, pamoja tuliosha kweli kweli na kwaya pamoja na watumishi wa House of Prayer. Kwaya ziliimba na kucheza na kumtukuza Jesus Only, pamoja na watumishi pia walifanya maombezi na watu walifunguliwa kupitia semina hii toka siku ya kwanza Jumanne ya tarehe 11 ambapo semina hii ilianza. Unawaambia nini watu ambao mpaka sasa hivi bado hawajafika ndani ya semina hii?
Mimi naeleza kwamba wakimbie haraka haraka, waharibu hata nauli zao, lakini watakuja kupata faida watakaporudi makwao.
Ndio, amina.
Kwa hiyo nawakaribisha sana wote, na siku nyingine mnaposikia inabidi mchangamkie. Amen.
Amina. Ni kitu gani ambacho tofauti na semina, ni kitu gani ambacho umekipenda zaidi hapa Mbeya ndani ya kanisa la House of Prayer pamoja na mkoa kwa ujumla wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla, kitu gani ambacho kilichokuvutia zaidi ukiachana na semina hii ya kimataifa?
Ni ukarimu.
Ukarimu.
Ukarimu wa watumishi na watu wote ni kitu ambacho naona kinaenda vizuri.
Sifa ya ukarimu ni sifa ya Utanzania. Kanisa lako lipo maeneo gani? Mtu akitaka amefika Tunduma au amefika Nakonde Zambia, anafikaje fikaje ndani ya kanisa, ndani ya tawi la House of Prayer hapo Nakonde Zambia?
Kwa mtu ambaye yuko viunga vya Nakonde, anatakiwa kufika eneo la shule, ni private school inaitwa Chela Private School. Ukifika hapo linafahamika, watu wote wanapafahamu, ulizia na utafika.
Asante. Pia na ratiba za ibada zikoje, ili mtu anayetaka kufika pale afahamu ratiba za ibada zikoje?
Ratiba za ibada tuna siku mbili ndani ya wiki, ambayo ya kwanza ni Jumamosi na muda ni saa 10 ya Tanzania, 15 hours masaa ya Zambia. Kwa hiyo ukifika hayo masaa utatupata pale.
Pia Jumapili tunaanza mida ya saa 4 na kuendelea.
Kwa na maana katikati ya wiki hapa nikimaanisha Jumatatu, Jumanne, Jumatano, kuna ratiba zozote za kihuduma?
Tuna ratiba za maombezi kwa wahitaji wanaohitaji maombezi. Tunakuwa na maombezi mahali popote tunafika, tunafanya kila mahali. Amen.
Je, mnachaji chochote ili mradi mtu apate huduma hii?
Sisi hatuchaji chochote, ni bure, ni bure kabisa, hakuna chochote, tunahudumia bure.
Wakaribishe watazamaji wanaokutazama sasa hivi chini ya Mamlaka TV, watu wa Tunduma pale mpakani na watu wa Nakonde Zambia, wakaribishe kwa Kizambia.
Ndemita bonse mwe bali mu Zambia, Zambia yonse, Nakonde, iseni mukwate ukupokelela ukuposhiwa ne fintu fimbi ifilekwata ukushupa. Ama numbers kuti mwabomfya 077 77 26 900.
Kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili ni 077 77 26 900.
Ndio.
Pia kuna namba ya Voda, wale ambao mko pale Tunduma, unaweza ukatumia 0744 857352. Pia kwenye WhatsApp unaweza ukatumia hizo namba. Nawakaribisha sana. Iwe wewe una shida, ni kiwete, unaona huwezi kutembea, ulipata ajali, unaona shida yako ni ya kitambo, fika, Yesu atakufungua. Fyonse fileshupa, tawenda, amolu yaleshupa, umusana uleshupa, unaukwata shuga, amalwele yonse ni HIV, ifika palya walakwata ukupokelela ukupola. Amen.
Asante sana kuhani wa Kristo. Huyu ni kuhani wa Kristo kutoka kanisa la House of Prayer tawi la Nakonde Zambia. Ametuongelea Kizambia kidogo, na mimi ipo siku nitakwenda kule, nitavuka boda kwenda kujifunza hii lugha. Hakikisha uko imani na akaunti zetu za mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina la Mzee wa Yesu. Pia hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili kupata taarifa, kupata mwenendo semina inavyoendelea. Leo ni siku ya tatu ya semina hii ya kimataifa ndani ya Pambogo Mbeya, The Green City, makao makuu ya makanisa ya House of Prayer, Shield of Faith Christian Fellowship Church. Hakikisha unafika ndani ya semina, moto utawaka siku ya leo. Musa Musa, chao.